Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ukisikia mambo ya vita wanasema ombea yasikukute. Tumeona maisha ya majirani zetu hapa hapa Afrika, maisha ya Kongo, namna ambavyo mauaji ya kikatili yanafanyika Kongo, lakini pia tumeshuhudia vita ambavyo vinaendelea, vita vya Urusi na Ukraine, lakini pia vita ambavyo kwa sasa pia ni vikubwa mno kati ya Israel na Hamas. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeona tu maandamano ambayo yamefanywa na vijana wa Gen Z hapa Kenya, maandamano ya kupinga muswada mpya wa sheria ya fedha, na Rais Ruto hajasaini huo muswada, lakini bado vijana wanaandamana na kutaka Ruto atoke madarakani. Ukiangalia machafuko ambayo yametokea, polisi wanatumia risasi kushambulia raia, watu wanapoteza maisha. So ni mambo ambayo kidogo sio mazuri, lakini vita ni vibaya sana sana. Mke wa Benjamin Netanyahu anawashutumu wakuu wa jeshi la Israel kwa kupanga njama ya mapinduzi dhidi ya mumewe. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna taarifa ya kwamba familia ya Benjamin Netanyahu inadai ya kwamba inataka kuuliwa familia pamoja na Benjamin Netanyahu mwenyewe. Kiundani zaidi, twende tukaangalie taarifa hii, ikiwa mke wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewashutumu maafisa wakuu wa jeshi kwa kujaribu kupanga mapinduzi dhidi ya mumewe. Shutuma hizo zilitolewa wakati wa mkutano wiki iliyopita na familia kadhaa za Waisrael waliokuwa wametekwa katika ukanda wa Gaza, gazeti la Haaretz liliripoti siku ya Jumanne. Majeshi ya Israel yanatafuta kufanya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya mume wangu, Sarah Netanyahu alinukuliwa akisema na gazeti hilo. Wakati baadhi ya wanafamilia walipoingilia na kupendekeza kwamba hawezi kudai kutoaminiana na jeshi la Israel, alifafanua kwamba kutokuamini kwake kunahusu tu maafisa wakuu wa jeshi na sio jeshi la IDF lote kwa ujumla, akisisitiza zaidi ya mara moja kwamba jeshi la Shaba linataka kufanya mapinduzi dhidi ya mume wangu. Sarah Netanyahu hakuwa mwanafamilia pekee aliyewashutumu viongozi wa kijeshi. Mwanaye pia ambaye anaitwa Yair Netanyahu alitoa shutuma kama hizo mapema mwezi huu, ambapo mnamo mwezi Juni 17 Yair alishutumu jeshi na huduma ya usalama ya Shin Bet kwa usaliti wakati wa shambulio la Oktoba 7 la Hamas. Wanajaribu kuficha nini ikiwa hapakuwa na usaliti? Kwa nini wanaogopa vyama vya nje na huru kuchunguza kilichotokea? Aliandika kwenye X. Kwa nini jeshi na wakuu wa kijasusi waliendelea kudai kuwa Hamas ilizuiwa? Jeshi la anga lilikuwa wapi tarehe 7 Oktoba? Aliongeza hivyo mtoto wa Netanyahu kupitia ukurasa wake wa X. Katika miezi ya hivi karibuni, viongozi wengi wa kijeshi, usalama na kisiasa wa Israel wamechukua jukumu la kushindwa kulisababisha shambulio la Oktoba 7 la Hamas. Netanyahu na hata hivyo anakataa kukubali kuwajibika kwa shambulio hilo. Israel ikikiuka azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa la kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano, imekabiliwa na shutuma za kimataifa kutokana na kuendelea na mashambulizi ya kikatili dhidi ya Gaza tangu mashambulizi ya Hamas. Takriban Wapalestina zaidi ya 37,700 wameuawa huko Gaza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na wengi zaidi ya 86,000 wamejeruhiwa kulingana na mamlaka ya afya ya eneo hilo. Zaidi ya miezi 8 ya vita vya Israel, maeneo makubwa ya Gaza yamebaki magofu, huku kukiwa na kizuizi cha chakula, maji safi pamoja na dawa. Israel inashutumiwa kwa mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa ya haki ambayo uamuzi wake wa hivi punde uliamuru kusitisha mara moja operesheni yake ya kijeshi katika mji wa kusini wa Rafah ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1 walikuwa wametafuta hifadhi kutokana na vita kabla ya kuvamiwa Mei 6. Hii ni taarifa ambapo mke wa Netanyahu, Sarah Netanyahu, anadai ya kwamba viongozi wakuu wanataka kufanya mapinduzi dhidi ya mume wake Benjamin Netanyahu.
Lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali, ukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine ya kuuawa kwa Benjamin Netanyahu. Mshauri wa kisheria wa chama cha Likudi kinachoongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anamwomba mkuu wa Shin Bet kuchukua hatua za kuzuia mauaji ya Netanyahu na familia yake. Gazeti la Israel la Maariv liliripoti kuwa mshauri wa kisheria wa chama cha Likudi kinachoongozwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimwomba mkuu wa Shin Bet kuchukua hatua za kuzuia mauaji ya Netanyahu pamoja na familia yake. Kulingana na gazeti hilo, mwanasheria mkuu wa serikali alituma barua kwa wakuu wa Shin Bet ambapo alisema kuwa kulikuwa na uchochezi wa kumuua Netanyahu kulingana na taarifa za baadhi ya viongozi wa waandamanaji, na kuongeza kwamba hii ni hatari ya moja kwa moja kwa usalama wa kimwili wa Netanyahu pamoja na familia yake. Haya yote yanajiri wakati ambapo Netanyahu anakabiliwa na wimbi la hasira nchini Israel kutokana na usimamizi mbovu wa vita vya Gaza na kushinda kwake kufikia makubaliano yatakayopelekea kurejeshwa kwa wafungwa wa Israel. Maandamano dhidi yake yalienea katika maeneo yote yaliyokaliwa siku chache zilizopita. Walowezi washiriki katika maandamano makubwa huko Tel Aviv, Jerusalem, Haifa, Kaisaria pamoja na Beersheba, wakitaka kupinduliwa kwa serikali ya sasa ya uvamizi inayoongozwa na Netanyahu na kuandaliwa kwa uchaguzi mpya. Gazeti la Yedioth liliripoti kuwa maandamano haya dhidi ya serikali ya Netanyahu na kutaka kurejeshwa kwa wafungwa wa Israel kutoka Gaza ni makubwa zaidi tangu Oktoba 7. Alkadhalika, waziri mkuu wa zamani wa Israel Ehud Olmert alitoa shutuma nyingi dhidi ya Netanyahu akisisitiza kwamba anataka kuangamiza Israel na kumtaka fukuzwe ofisini. Katika makala aliyoandika katika gazeti la Israel la Haaretz, Olmert alimshutumu Netanyahu kwa kurefusha vita kwa makusudi, kwa kuzingatia kwamba nia ya kurefusha mapigano bila ya kuweka tarehe ya mwisho wake ndiyo sababu ya kutoweka malengo sahihi kwa vikosi vya Israel. Hii ni taarifa kubwa mno miongoni mwa waandamanaji na baadhi ya viongozi wao wakitaka Benjamin Netanyahu auawe, hivyo Shin Bet kuhakikisha ulinzi na usalama kwa Netanyahu pamoja na familia yake. Lakini wakati huo pia vyombo vya habari vya Israel vimenukuu matamshi ya Netanyahu kuhusiana na mpango wa wafungwa yamekasirisha Washington. Ujumbe mkali ulirushwa. Kauli za waziri mkuu wa serikali ya Israel inayokaliwa kwa mabavu Benjamin Netanyahu kuhusu mpango wa wafungwa zinaukasirisha utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ambao ulibadilishana ujumbe mkali na ofisi ya Netanyahu katika muda wa saa 24 uliopita. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti mabadilishano ya ujumbe mkali kati ya utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani na ofisi ya waziri mkuu wa uvamizi huo Benjamin Netanyahu katika muda wa saa 24 zilizopita dhidi ya msingi wa taarifa za rais wa Marekani kuhusu makubaliano ya wafungwa. Siku moja kabla ya jana, Netanyahu alisema kuwa yuko tayari kutia saini makubaliano ya sehemu na Hamas ambayo yatawarudisha baadhi ya wafungwa katika ukanda wa Gaza, lakini amejitolea kuendeleza vita baada ya mapatano hayo ya kibinadamu. Matamshi haya yalizua hasira kubwa mjini Washington, kwani maafisa wa Marekani waliona kwamba walipunguza shinikizo kwa Hamas na kumtaka azungumze hadharani kwamba anaunga mkono kikamilifu mpango uliowasilishwa na rais wa Marekani Joe Biden, kulingana na vyombo vya habari vya Israel ambavyo vilisema kwamba timu ya Netanyahu ilijaribu kuwatuliza Wamarekani kwa kudai kwamba hakuna mabadiliko katika siasa za Israel. Katika hali hiyo, gazeti la Israel la Haaretz liliripoti kuwa Israel ilituma ujumbe kwa Marekani jana ikisema kwamba matamshi ya Netanyahu kuhusiana na makubaliano ya wafungwa hayawakilishi mabadiliko katika msimamo wa Israel kuhusu swala hili. Ujumbe huo wa Israel umekuja baada ya maafisa wakuu katika utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani kueleza kuchanganyikiwa na kushtushwa na kauli ya Netanyahu na kuonya kwamba inasababisha madhara ya kweli kwa majaribio ya kufikia makubaliano ya kuwarudisha wafungwa. Haaretz alisema tamko la Netanyahu hadharani kuhusu nia yake Ya kuanzisha tena vita mwishoni mwa awamu ya kwanza ya makubaliano hayo lilizua hasira kubwa katika ikulu ya White House na wizara ya mambo ya nje ya Marekani. Kwa mujibu wa gazeti hilo, ujumbe wa Israel wa utulivu haukuwashawishi baadhi ya maafisa wakuu wa Marekani ambao walisema kwamba taarifa za Netanyahu ni kwa maslahi ya Hamas na kuboresha msimamo wa harakati hiyo katika uga wa kimataifa. Ilimnukuu afisa mkuu wa Marekani akimwambia afisa wa Israel aliyekutana naye baada ya maneno ya Netanyahu, "Waziri wako mkuu anazuru mawasiliano." Aliongeza, utawala wa Biden umefanya juhudi kubwa katika wiki 3 zilizopita kuweka shinikizo la kimataifa kwa Hamas kukubali makubaliano, haswa kupitia Qatar na Misri. Alikielezea wasiwasi wake kwamba kauli za Netanyahu zitapunguza shinikizo kwa Hamas na kusaidia kusema kwamba serikali ya Israeli yenyewe haijajitolea kwa makubaliano hayo. Mwitikio wa Marekani ulikuwa mojawapo ya sababu ya ufafanuzi wa Netanyahu katika Knesset jana aliposema kwamba anaendelea kujitolea kwa mpango uliowasilishwa na rais wa Marekani Joe Biden. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa ni hilo. Mke wa Benjamin Netanyahu anadai ya kwamba wakuu wa jeshi la IDF wanataka kumpindua mume wake, lakini pia familia ipo matatani. Kuna watu ambao wanahitaji kupoteza maisha yao. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa nini maoni yako na mtazamo wako? Hii ni Uhuru Media Online.